Kwanza kama wizara tumefarijika kuona tunapata hii sapoti ya kutengeneza mpango mkakati wa ufugaji wa viumbe maji, lakini hili ni jambo ambalo litaendeleza zile jitihada ambazo tayari zimeanza kufanywa na awamu zote zilizopita ikiwemo na hii awamu ya nane. Kwa mfano tuna kituo kile chetu cha kuzalisha vifaranga pale Betrasi. Kuna uwekezaji mkubwa umefanywa kwenye pesa za Uviko 19 kwa ajili ya kuwapa vifaa pamoja na kuwajengea ikiwemo mashamba wakulima wa Majongoo, wakulima wa kaa, lakini vile vile na wakulima wa mwani. Sasa haya yote yamefanyika, lakini bado tukiwa tunatumia ule mpango mkakati wa pamoja wa uvuvi. Sasa tukiwa na mpango mkakati mwingine ambao utakuwa unaenda moja kwa moja kugusa hii ufugaji wa viumbe maji, hili itasaidia kukuza kwa haraka hii tasnia ya ufugaji wa viumbe maji. Kwa hiyo kwa hilo ni washukuru sana wenzetu wataalamu pamoja na wafadhili wetu, lakini na kiungo wa mradi huu ambao ni taasisi yetu ya utafiti kwa kuweza kulisimamia hili na kuona kweli sasa limeanza kufanyika. Kwa hiyo kuja kwa mkakati huu utatusaidia kuona wapi tunafuga majongoo, wapi tunapanda mwani, wapi tunafuga kaa, wapi tunafuga samaki, soko litakuwaje na wapi tunatakiwa tuuze, vifaranga tutapata wapi, uwekezaji gani ufanywe Zanzibar utasaidia kusogeza mbele sekta hii ya ufugaji wa viumbe maji. Kwa hiyo uwepo wenu kama wataalamu wa sekta ya ufugaji kwa upande wa Zanzibar, tutahitaji michango yenu, kile ambacho mnahisi hichi kinafaa kwa Zanzibar, mpango huu utatekelezeka kwa manufaa ya Zanzibar, basi hicho ndio tunahitaji kionekane kwenye mpango huu mkakati. Tusije tukatoa mawazo ambayo tutakatengeneza mpango ambao baadaye hautotekelezeka. Kwa hiyo utakuwa umekaa unasubiri miaka 5 uje ufanyiwe marekebisho. Kwa hiyo kuwa na hii fursa ya kukaa pamoja na wataalamu wetu itatusaidia sisi kuja na mpango ambao una uwezo wa kutekelezwa na unaendana na sera yetu ya uchumi wa buluu ambayo inasimamiwa na serikali yetu ya awamu ya nane.
Tuko hapa Zanzibar siku ya leo katika ofisi za taasisi ya utafiti wa uvuvi na rasilimali bahari au ZAFIRI kwa kifupi, katika swala zima la utengenezaji wa mpango mkakati wa ukulima, maendeleo ya ukulima wa mazao ya baharini 2025-2038. Tunataka kuendeleza na kuweza kuendana na muda, basi ni umefika wakati sasa kuweza kuhakikisha kwamba tunaendeleza sekta yetu ya ukulima wa mazao ya baharini. Katika kufanikisha hilo, taasisi yetu ya Ethical Seafood Research imeingia makubaliano pamoja na taasisi ya ZAFIRI au ni taasisi ya utafiti wa uvuvi pamoja na mazao ya baharini. Mkakati huu lengo lake hasa ni kwamba tukimaliza hapa tutakwenda, mimi pamoja na wenzangu ambao wametokea nchini Uingereza, tutakaa kitako kuweza kuhakikisha kwamba yale mawazo yanaakisiwa ndani ya mpango, kuandika tulichokipata kutoka katika mawazo ya tofauti tofauti. Lengo ni kwamba ifikapo Januari mwakani tuweze kurudi tena kwa ajili ya kuja kuwasilisha hilo andiko letu ambalo tumeliandika, kuweza kuhakikisha kwamba wale wadau ambao sio tu hawa idadi ambayo tunayo leo, lakini tutaongeza wadau wengine zaidi kuhakikisha kwamba tunapata wadau wengi ambao watakuja kuangalia, kupitia na kuweza kuidhinisha kwamba ndio tumeridhika na mpango mkakati huu ambao tutaupeleka sasa kwa wizara kuhakikisha kwamba wizara ndio watumiaji wakubwa na ndio ambao wataweza kuupitisha na kuweza kuutumia, kwa sababu sisi tunafuata tu yale maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kwamba tunahitaji sana PPP, yani Public Private Partnerships. Sisi tunachofanya ni kuisaidia serikali tu kwenye hilo, lakini kitakachobakia serikali yenyewe ndiyo itakuwa inamiliki mpango mkakati huu na ndio ambao itakwenda kufanyia kazi kwa kushirikiana na wadau tofauti tofauti wa maendeleo.
Nashukuru sana kwa kupewa mwaliko huu na ZAFIRI kuhudhuria katika kikao hichi au semina hii, ili na mimi nimejulikana, wameona umuhimu wangu wa kunialika kwamba kama ni taasisi ya wanawake wavuvi kushiriki katika kikao hiki. Kupitia haya maoni tunayoyatoa wanawake, na nahisi yatatusaidia na sisi kuwa katika jamii, wakati kama sisi tuna haki sawa kama wanawake, tukikupitia haya maoni tutasonga mbele, tutaacha uoga, tutasimama, tutasema shida zetu, kero zetu, na mimi tutasikiwa.
Katika kikao hiki mambo mengi yaliwasilishwa na ili kuwezesha kuboresha na kusaidia katika utekelezaji wake uwe ni wenye manufaa kwa wakuzaji viumbe maji hapa kisiwani Zanzibar na taifa la Tanzania kwa ujumla. Tumeona ni kuna mambo mengi yamewasilishwa na sisi kama wadau tumechangia Tumechangia maoni yetu, na mimi kama mtaalamu wa ukuzaji viumbe maji tumesaidia kuongeza kuboresha dokumenti hilo ili liwe na ufanisi na lenye kuleta matokeo chanya kwa wafugaji wetu wa samaki pamoja na wakulima wa zao la mwani.